Tabora, karibu Toronto.
Tunawahimiza kwamba mkawahimize ndugu zenu wa kike, dada zenu waje kuchukua mafunzo mbalimbali katika fani mbalimbali, iwe kwa ngazi ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini vile vile mafunzo ya muda mfupi.
Jumla ya wanafunzi 82 ngazi ya tatu kutoka chuo cha VETA Tabora wamehitimu mafunzo yao katika fani mbalimbali ikiwa ni mahafali ya 4 ngazi ya tatu mwaka huu 2024.
Ukarabati wa bodi za magari, umeme wa magari yani auto electric, useremala yani carpentry and joinery, umeme wa majumba electrical installation, uwashi, ufundi magari, uungaji na uchomeleaji vyuma, useketaji.
Husna Suleiman Abdallah ni miongoni mwa wahitimu mwaka wa tatu fani ya umeme wa majumbani na viwandani. Imani yake ni kuwa hata kama atakosa nafasi ya kuajiriwa, ujuzi na maarifa aliyoupata yupo tayari kuanza na kuendeleza maisha ya kujiajiri, pengine na kuajiri wengine.
Kama nisipoajiriwa, basi mimi mwenyewe na uwezo wa kujiajiri, kwa sababu kila kitu nakielewa. Ufundi hauhitaji mpaka uajiriwe, hata kujiajiri wewe mwenyewe unaweza kujiajiri mwenyewe. Fani nilosoma mimi kwa wanawake ni wachache sana, maana wengi wao naaminika kwamba hizi fani ngumu zote wanasoma wanaume, lakini hizi fani hazibagui jenda, kwa maana kama wanawake wote tutaamua kukaa nyumbani au tukasema kwamba tufanye shughuli zinginezo tukaacha ufundi, nani atasimama katika ufundi? Kwa hiyo na inspire wengine, ufundi ni jambo muhimu, maana teknolojia inapoenda tunaenda katika ufundi na sanaa, mambo mengine tutayasitisha.
Kwa bahati iliyo njema, kwa mujibu wa mabadiliko ya mitaala ya elimu ya mafunzo hapa nchini, wahitimu hawa mbali na kujiajiri bado wana nafasi kubwa katika soko la ajira kwa ujuzi na maarifa walionayo, kama anavyoeleza mkuu wa chuo hiki Mhandisi Zebedayo Kiomo.
Wahitimu wetu wote hawa wa siku ya leo ni nguvu kazi iliyokamilika, hivyo wapo ambao wataajiriwa na kujiajiri. Wahitimu hawa wanaweza kuajiriwa kama walimu wa ufundi katika vyuo vya VETA, FDC na sekondari ambazo zitafundisha masomo ya amali. Utakumbuka kwamba kuanzia mwaka huu serikali ilirejea sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 ambalo pamoja na mambo mengine limeanzisha utoaji wa mafunzo ya amali katika shule za sekondari nchini Tanzania. Ni wajibu wa VETA pamoja na vyuo vya ufundi stadi kujenga uwezo wa wanafunzi hawa kuwafikisha ngazi ya tatu ili waweze kuwa nguvu kazi maalum kwenye shule za sekondari kwa ajili ya utoaji wa mafunzo ya amali.
Kwa wahitimu hawa kuweza kufanikiwa zaidi katika swala zima la ajira na kujiajiri linategemea na namna muhusika anavyojinadi kwa wateja wake.
Tunazingatia swala la heshima, kwa sababu unapokuwa na heshima, ukiangalia mteja bila kujali mkubwa ama mdogo, unapokuwa unaongea naye pia unamkarimu yule mteja, anajihisi kwamba yeye ni wa kipekee, cha kwanza. Cha pili, pia unamsikiza mteja mawazo yake, licha ya sauti tu, unamsikiliza ana mawazo gani, then unamshauri. Akishapokea ushauri, akiutendea kazi, mnafanya kazi vizuri.
Mgeni rasmi katika mahafali haya Nyongo Kihenge, kwa niaba ya meneja wa kanda VETA Tabora, anawakumbusha wazazi na walezi kuwahimiza vijana wa kike kujitokeza kwa wingi katika kujiunga na kozi mbalimbali zinazotolewa na VETA Tabora.
Nipende kutoa wito na msisitizo wangu kwa vijana wa jinsia ya kike kujitokeza kwa wingi kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa mujibu wa taarifa za mafunzo, idadi yao ni ndogo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wazazi popote pale mlipo kuwaleta watoto wa kike katika vyuo vya VETA ili waweze kupata ujuzi mbalimbali ambao utawakomboa katika hali zao za kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, familia na hatimaye taifa kwa ujumla.
Ni dhahiri kuwa kufanyika kwa mahafali haya ni ishara kuwa juhudi kubwa imefanywa na wazazi na walezi kwa wahitimu hawa kwa muda wote wa mafunzo chuoni hapa.
Wazazi wamefanya jitihada kubwa, wamewasomesha, kwa hiyo wanategemea sasa kuona elimu yenu inalipa. Elimu inalipa kwa kufuata misingi yani bora ya kazi zenu. Mtakapojiajiri hapo kuajiriwa, mfanye kile ambacho mmefundishwa kwa weledi na umahiri mkubwa. Elimu inalipa kwa kufuata misingi yani bora ya kazi zenu. Mtakapojiajiri hapo kuajiriwa, mfanye kile ambacho mmefundishwa kwa weledi na umahiri mkubwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.